Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 15. Somo lisemalo kujengana kila mtu na mwenzake. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Warumi 15 mstari wa kwanza. Mungu hataki tujiketishe juu ya kiti cha hukumu na kuhukumiana sisi kwa sisi. Tunapoona udhaifu kwa wengine, hebu na tukumbuke kwamba huenda tunayo makosa makubwa zaidi mbele za Mungu kuliko makosa tunayoyashutumu kwa ndugu zetu. Badala ya kutangaza udhaifu wake, mwombe Mungu ambariki na kumsaidia kuyashinda makosa yake. Kristo atathibitisha roho na utendaji huu na atafungua njia kwa ajili yako kusema neno la hekima ambalo litatia nguvu na kumsaidia yule aliye dhaifu katika imani. Kazi ya kujengana sisi kwa sisi kufikia imani takatifu mno ni kazi yenye baraka. Lakini kazi ya kuraruana ni kazi iliyojawa na machungu na huzuni. Kristo anateseka pamoja na watoto wake wanaoteseka. Maana anasema, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo 25 mstari wa 40. Kila moyo una huzuni zake na kukatishwa tamaa, na tunalazimika kutafuta kupunguziana mizigo sisi kwa sisi kwa kuonesha upendo wa Yesu kwa wale wanaotuzunguka. Ikiwa mazungumzo yetu yangekuwa juu ya mbingu na mambo ya mbinguni, unenaji wa maovu punde ungekoma kuwa na mvuto wowote kwetu. Badala ya kutafuta makosa ya wengine, hebu na tujikosoe wenyewe. Swali letu kila mmoja lingekuwa, je, moyo wangu uko sawa mbele za Mungu? Je, jambo hili linalolitaka kulitenda litamtukuza Baba yangu wa mbinguni? Ikiwa umeipa nafasi roho potovu, ruhusu iondolewe rohoni. Ni wajibu wako kuondosha moyoni mwako kila kitu ambacho kina asili ya unajisi. Kila mzizi wa uchungu unapaswa kung'olewa. Wengine wasije wakanajisiwa na mvuto wake wa kufisha. Usiruhusu hata mmea mmoja wa sumu kubaki katika udongo wa moyo wako.
Ung'oe saa hii hii na upande mahali pake mmea wa upendo. Ruhusu Yesu ahifadhiwe rohoni mwako. Kristo ni kielelezo chetu. Alienda huko na huko akitenda mema. Aliishi ili kuwabariki wengine. Upendo ulipendezesha na kufanya matendo yake kuwa ya kiungwana, na tumeamriwa kufuata nyayo zake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kujengana kila mtu na mwenzake. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kututia moyo katika kujengana kila mtu na mwenzake siku kwa siku. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi